Dignity Improvement and Environmental Care Agency ambayo inajihusisha na swala zima la mazingira na utu. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu 2019 tutakuwa na warsha ya mazingira ambayo ipo ndani ya project inaitwa Mwanamke Mpya pale Makumbusho ya Taifa mjini kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana. Warsha hii imebeba ujumbe ambao unaitwa Mwanamke ni Mazingira. Kwa hiyo itafanyika pale Makumbusho ya Taifa siku ya Jumamosi. Siku hiyo ya warsha tunategemea kuwa na mambo mbalimbali. Tutakuwa na maonyesho ya bidhaa za mazingira pamoja na bidhaa nyingine. Pia tutakuwa na mafundisho ambapo tutakuwa na taasisi mbalimbali maarufu za mazingira na zisizo za mazingira kuelezea nafasi ya mwanamke kwa ujumla katika swala zima la mazingira. Kwa kuwa tunaamini mwanamke ni dereva mkubwa katika familia, hivyo hivyo ni hata katika mazingira atasaidia sana katika kuyaboresha mazingira na kuweka mazingira sehemu salama. Warsha hii haihusu wanawake peke yake, tumeipa tu jina imebeba wanawake, lakini haihusu wanawake peke yake kwa sababu imebeba mwanamke ili kukumbusha jamii nafasi ya mwanamke katika jamii na katika mazingira kwa ujumla. Lakini na tunawakaribisha na wanaume, tunakaribisha taasisi mbalimbali kuja kuhudhuria na kujifunza na kuelewa mambo swala zima la mazingira. Mazingira watu wakisikia wanaweza wakajua ni kupanda miti na kufagia, lakini mazingira ni zaidi ya kupanda miti, ni zaidi ya kufagia. Mazingira ni pana sana. Tutajifunza vitu mbalimbali kama umuhimu wa misitu, misitu inatusaidiaje, kuna sehemu mbalimbali za kutembelea Tanzania. Na tunaweka mwanamke kwa sababu tunaamini mwanamke akiweza kusave, akiweza kuwa kiongozi wa familia, anaweza akasababisha familia ikaenda kutembea sehemu fulani kipindi cha mapumziko. Lakini sio hivyo tu, tunataka kuwakumbusha athari mbalimbali ya tabia nchi. Tabia nchi ipo na ni kweli. Tunataka kuwakumbusha kuwa na mifuko ya plastiki ina madhara katika afya, na kama mwanamke ndo anakuwaga mwathirika wa kwanza hata ikitokea matatizo mbalimbali. Lakini vile vile tunataka kuonyesha kuwa kuna environmental rights ambazo kama binadamu lazima zipate. Kupata hewa safi ni environmental rights, kupata chakula ni environmental rights, kupata sehemu ya kulima nzuri ni environmental rights. Lakini pia tunataka kuelezea nishati mbadala zinawezaje kufanya kazi na mwanamke atahusikaje katika swala zima la nishati mbadala, na pia kuelezea umuhimu wa wajasiriamali wa masuala ya mazingira wanaweza wakasaidikanaje au changamoto gani wanaweza kukutana nazo. Kwa hiyo itakuwa ni mahojiano na hizi taasisi ambazo tumekaribisha watu kutoka taasisi ambao ni wakurugenzi mbalimbali, wanaweza wakajibu na pia tunaweza tukapata suluhisho kutokana na warsha hii. Takwimu tunazo mbalimbali kwa sababu kama nilivyoelezea mazingira ni mapana. Labda tuanze tu kwenye swala la mifuko ambayo inasemekana mifuko hii ya plastiki mpaka tangia imeanza kutengenezwa kwa hapa Tanzania tumeanza mwaka 1950, lakini mifuko inachukua takriban miaka 800 hadi 1000 kuoza. Kwa hiyo inamaanisha mifuko hii ya plastiki ambayo tunaitumia hamna mfuko hata mmoja uliooza kwa sababu haijafika miaka 800 wala 1000. Kwa hiyo vitu kama hivi, kwa hiyo tunatakiwa tujue tunapoenda, yani sisi kama wana mazingira na wanaharakati wa mazingira tunasisitiza sana ili tuweze kulinda mazingira yetu tufanye recycling. Ndio maana kutakuwa kuna watu wana bidhaa za matairi wanafanya recycling, kurejelesha, kuna kuliuse, kutumia tena. Yani tunaamini hata viwanda vinavyotengeneza bidhaa zitengeneze kitu ambacho kinaweza kikatumika tena. Mmoja kwa siku anaweza akatumia kiwango cha chini cha mifuko ile ni 3. Sasa pata picha ule uzalishaji wa mifuko na haijaoza na madhara mengi katika mazingira, katika kilimo, katika afya hadi kwa ujumla na maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo hili ni janga na tunatakiwa kila mtu anahusika. Mazingira ya kuepeki. Hauwezi ukawa na maisha mazuri bila mazingira. Hauwezi ukawa na afya bora bila mazingira. Hauwezi ukawa mkulima mzuri bila mazingira. Kwa hiyo hivi vyote vinavyoendelea bila mazingira salama, bila mazingira bora, hatuwezi tukawa hamna dunia. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukiwafundisha na watu wakiendelea kupata elimu na kila mtu akaelewa akasimama nafasi yake, tutakuwa na dunia salama, kwa sababu tunaamini kabisa hakuna sayari nyingine ambayo tunaweza tukaishi zaidi ya hii. Ukiachia hapo pia tunasema ifikapo mwaka 2050 hakutakuwa na samaki, hakutakuwa na samaki, yani samaki watakuwa wamejaa plastics. Kwa hiyo kutokana na maji yanasomba Yanasomba mifuko mingi inatoka kwenye vyanzo vya maji inaenda baharini. Kwa hiyo kule kwa samaki ndani kutakuwa kuna plastics tu. Pata picha tutakula nini? Kuna madhara mbalimbali ya tabia nchi, kuna ukame, kuna kuwa na mvua nyingi kama sasa hivi joto kali. Hii yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunaamini kabisa watu, ndio maana tumekaribisha katika warsha hii watu kutoka sehemu mbalimbali. Hatutakuwa sisi tu wana mazingira. Tuna watu kutoka banks, tuna walimu, tuna wana vikoba, tuna wanafunzi kutoka kuanzia shule mbalimbali za sekondari, vyuo mbalimbali, tuna taasisi kubwa kubwa, tuna watu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaamini italeta tija na watu watafunguka na sauti itasikika. Ukiachilia mbali hapo, sisi kama IDECA ambao nimeelezea ni hii taasisi tunashughulika na kuandaa, tunaamini tunapanda mbegu, tunaandaa klabu nyingi za mazingira mashuleni ili tuweze kuwa na wanafunzi ambao wanaelewa na wanapenda mazingira, ili hata baadaye iwe rahisi na wafanye miradi mbalimbali ya mazingira. Mazingira ichukulike iwe field kama field nyingine zinavyotambulika na zinavyothaminiwa. Saa nyingine ukisikia mazingira ni chungu kuisikia. Yaani haina utamu, haina ni kama ukisikia labda tunashughulika na masuala ya afya, tunashughulika na masuala ya jamii mengine, mazingira haina utamu mzuri sana, lakini tunataka iwe na utamu, iwe na ladha. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha klabu mbalimbali shule nyingi za sekondari na primary ili tuwe tuna machampions wazuri, tuna mafunzo mazuri, tuna miradi mingi ya mazingira. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau mbalimbali kushiriki na pia kuwa pamoja nasi siku hii ya warsha. Siku ya tarehe 23 mwezi wa pili 2019 itakuwa Jumamosi pale Makumbusho ya Taifa mjini. Karibuni sana, tujumuike, tujifunze, tuburudike, usikie habari ambazo, usikie kitu kipya. Mtu ambaye anajifunza kila siku ni mtu imara. Kwa hiyo tunaamini ukija pale ukajifunza, ukaelewa na wewe ukawa balozi mwema, tayari tutakuwa tumepanda mbegu. Kwa hiyo karibu wananchi wote, karibu taasisi zote. Eneo itakuwa ni Posta Makumbusho ya Taifa, pale Posta opposite na FM. Tuna namba mbalimbali kama utakuwa na swali lolote au unataka kushiriki kwenye maonyesho au unataka kuja, hakuna kiingilio kuja, ila kwa kufanya maonyesho cha gharama ni 20,000. Ukiwa unataka una swali lolote au unataka kuuliza chochote, namba zetu unaweza kutupigia ni 0752 910 910. Karibuni wote, Tanzania safi inaanza na wewe.
Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.